Umeona ile? Hawa ambao walikuwa wanataka kukimbia, usiona wengine wamekimbia na majeraha. Sasa hii njia hii ukiingia hivi ndio unaenda kambini, wengine huwa wanakimbia wanaenda wanapotelea makambini huko Nduta. Unaona? Mwingine hapa alikuwa anakimbia huyu. Na. Kwa hiyo tuna wasiwasi kuna wengine watakuwa wamekimbilia wameingia makambini huko. Lakini bado tutaendelea kuwafuatilia. Kwa sababu huko nako tumeshaweka intelligence yetu, wanafuatilia. Ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 8, kuna tukio moja ambalo lilijitokeza wilaya ya Kakonko. Kuna tukio ambalo lilijitokeza kijiji cha Kanyoza na Mwazi wilaya ya Kakonko, ambapo kuna gari moja Fuso ambalo lilikuwa limetoka Kasulu likiwa na wafanya biashara wawili majira ya saa 11 alfajiri. Lilivamiwa pale na majambazi, na katika kuvamiwa huko abiria wawili walishambuliwa kwa risasi na wakafariki pale pale na vitu vyao vikawa vimechukuliwa. Kama hiyo haitoshi tena, tarehe 29 akajitokeza tukio lingine tena ambayo ilikuwa ni majira ya jioni, basi la Casablanca na lenyewe lilivamiwa pale na abiria wakawa wamechukuliwa vitu mbalimbali. Sisi jeshi la polisi mkoa wa Kigoma, baada ya kufuata hizo taarifa, tulianza kufanya ufuatiliaji wao wahalifu na tulibaini kwamba wahalifu hawa wamevuka mpaka na wameenda upande wa pili, kwa maana nchi ya Burundi. Na kwa sababu tuna mawasiliano mazuri sana na wenzetu hasa mkoa wa Ruyigi, tulifanya nao mawasiliano na wao wakaanza ufuatiliaji wa kule na wakafanikiwa kukamata watu kama watatu ambao katika mahojiano nao walikiri kwamba wamehusika na matukio haya ambayo yalijitokeza hapa wilaya ya Kakonko katika ile tukio la Fuso ambako watu wawili waliuawa pamoja na basi la Casablanca kuvamiwa na wananchi kuchukuliwa vitu mbalimbali. Katika mahojiano hao majambazi watatu walikiri kwamba kuna silaha ambazo zipo wamezihifadhi huku upande wa Kibondo huku maeneo ya Mabamba na nini. Kwa hiyo baada ya kupata hizo taarifa walikuja wakatuonyesha kwamba tarehe 12 ambayo ilikuwa ni jana walikuwa na mpango, kwa sababu vikundi vyao wana vikundi ambavyo ni vikubwa sana, vipatao vya watu kama 20, vikundi kama vitatu vinne hivi, na walikuwa na mpango wa kuja kufanya uvamizi kuteka maeneo haya tarehe 12 majira ya usiku, na ili eneo hili hapa ndio walikuwa waje wakutane na hao majambazi wenzao. Kutokana na intelligence zetu tulijipanga vizuri, na ilipofika majira ya saa 3 tulikuja maeneo haya kufuatilia na kuangalia kama kuweza kuwapata hao watu. Kwa bahati nzuri tulipofika maeneo haya askari wetu wa anti-robbery lakini pia na askari wetu wengine wa task force walipofika hapa walirushiwa ili bomu la kutupa kwa mkono. Ili bomu la kutupa kwa mkono lilirushwa, lakini bahati nzuri halikufyatuka. Walirushiwa bomu moja la kutupa kwa mkono, lakini bahati nzuri halikufyatuka, lakini pia wakaanza kushambulia kwa risasi. Lakini askari wetu kwa umahiri wa hali ya juu na wao wakajibu mapigo hayo. Kama ambavyo mnaona maeneo haya hapa, utaona kuna damu. Kwa hiyo mashambulizi yalikuwa ni makali, yalikuwa ni makali sana, kwa sababu ilikuwa ni usiku, hatukuweza kujua ni idadi gani kamili ya watu ambao walikuwa wamefariki. Lakini bahati nzuri askari wetu hawakuweza kujeruhiwa kutokana na umahiri ambao nao katika utendaji kazi na uzoefu ambao wanao. Katika mashambulizi hayo tulifanikiwa kuwaua majambazi 12. Katika tukio hili majambazi 12 walifariki, na bunduki hizi ndio ambazo walikuwa wanazo. Walikuwa wanazo kwa ajili ya kutaka kutekeleza azma yao ya kuvamia barabarani. Kuna hii hapa AK-47, kuna nyingine hii, lakini kama haitoshi tulipata magazine 6. Na magazine hizi 6 ambazo zilikuwa ni pamoja na hizi bunduki. Lakini kama haitoshi tumepata pia risasi ambazo zilikuwa ndani ya hizi magazine, risasi karibu risasi 107 kama ambavyo zinavyoonekana hapa. Risasi 107. Hizi risasi ni 107 ambazo zilikuwa ziko kwenye hizi magazine. Lakini pia tumefanikiwa kupata magazine moja ya pistol, lakini pia ikiwa na risasi. Wengine walikuwa na bunduki, lakini wengine walikuwa na mapanga. Naona hayo? Haya mapanga sha. Likiingia kichwani hili, yani wewe lazima uondoke. Ukimpa nafasi ikiingia kwenye mwili wako lazima upate madhara makubwa kama sio kufa. Sasa mtu wa namna hii kabla hajakudhuru inatakiwa yani wewe umdhuru, umpeleke kule ambako alikuwa anataka kupeleke wewe kwanza. Kwa hiyo inabidi yeye ndiye atangulie kwanza kabla wewe hujatangulia. Hiyo jumla ya majambazi ambao tumewaua katika tukio hili ni majambazi 12 na miili yao tumeipeleka pale hospitali ya wilaya ya Kibondo kwa ajili ya hifadhi na taratibu zingine. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wageni na wananchi wenye mapenzi mema, tuendelee kushirikiana ili tuweze kupata taarifa za wahalifu na wahalifu, ili kusudi hao watu ambao wanatusumbua Tuweze kuwashughulikia kama ambavyo na wao huwa wanataka kuwaumiza raia wetu ambao ni wema ndani ya mkoa wetu wa Kigoma. Watafute maeneo mengine, lakini mkoa wa Kigoma naweza kusema kama mkoa wa Kigoma si salama sana kama wanafikiri kwamba labda mkoa wa Kigoma ni uchochoro wa kuweza kuingia. Mkoa wa Kigoma tutaendelea kuwatandika kama ambavyo tumewatandika, na hii iwe ni somo na funzo kwa watu wengine wenye tabia za kutaka kuja kuvamia katika maeneo yetu haya ya barabara yetu ya Kasulu Kibondo.